Hi guys, my name is Aisha. Welcome and welcome back our YouTube channel guys. Nawapenda sana, asanteni sana kwa support zenu guys, nawapenda sana sana tena sana. Timu Aisha, eh? Mikono juu, nimewanyoshea vidole juu. Wallahi mnanipenda na mimi nawapenda pia. Thank you so much guys. Mwenyezi Mungu awabless. Mwenyezi Mungu awabariki, abariki kazi ya mikono yenu, abariki familia zenu, awape umri mrefu, muishi maisha marefu. So guys, tupo hapo kwa ajili ya kuongelea au kupaza sauti kwa sababu ya mwenzetu, mpambanaji mwenzetu Timu Strong Mwamvua kutoka Tanzania. Mwamvua kutoka Tanzania jamani, African Tanzania. Alikuwa anafanya kazi Omani, ni housekeeper, wengine mazoea house girl, kwa jina la Kiarabu Shaghala au Kadama. So guys, Timu Strong mwenzetu, hii kitu imetuuma sana, wapambanaji imetuuma sana. Tunataka kufahamu kwamba Mwamvua kilichomuua ni nini, kwa sababu guys, ukiangalia lile shimo na damu Mwamvua, kusema kweli, mashallah, kwanza Mwenyezi Mungu amrehemu, ampumzishe kwa amani. Kweli mwenzetu amefariki jamani, Amefariki jamani, hatuko naye tena. Unajua inauma, tuko hapa yaani unajua mtu unaweza ukawa unamwangalia mtu anaongea ni yani unapata ile yani kuna peni fulani unaipata kwenye moyo wako, unajiuliza hivi ingekuwa ni mimi, familia yangu ingepokelea vipi eh? Anyway, mimi nimekuwa mkufi, nimekufa, familia yangu Au je, angekuwa mdogo wangu, angekuwa dada yangu, angekuwa yani unakuwa unatafakari mambo mengi jamani. Tusikae tu hapa kwa comment tunatukanana guys, eh? Tujaribu kuweka mambo sawa, kila mtu atoe maoni yake, Toa wazo lako. Unaambiwa sisi dini zote, usikubali au usiogope kutuhumiwa, usiogope kushtakiwa, usiogope kufungwa kwa sababu ya kutetea haki. Maana watu wanasema oh, utafungwa au utafanyaje. Msiogope kufungwa, hata waliofungwa ni binadamu kama sisi, na magereza tumeumbiwa sisi binadamu hapa duniani, Mwenyezi Mungu asitufikishe huko, lakini haki lazima usimame kwenye haki. Huyu ni mtoto wa mtu, Ana baba yake, ana mama yake, maskini ya Mungu. Mmemsikiliza baba yake alipopokea taarifa. Jaribu kuvaa viatu vya yule baba, baba yake Mwamvua, jaribu kuvaa vile viatu, Guys, msikae tu hapa mnaongea vitu ambavyo hamvifanyii uchunguzi. Sikiliza mtu anasema nini, fuatilia vyombo vya habari mbalimbali, kwa sababu hili jambo lipo kwenye vyombo vya habari, na vyombo vya habari ni sisi ma content creator. Mnapata kwa ma content creator, aidha utapata YouTube kwa Aisha, utapata Facebook, utapata TikTok, yani utapata kila sehemu. Mwamvua sasa hivi amepostiwa. So why me? Kwa nini mimi nisiongelee? Mimi ni Timu Strong, najua kufa, najua kufiwa. Nishafiwa na watu wangu wa karibu. Guys, inauma. Guys, inauma. Inauma. Sasa hivi familia ya Mwamvua, niambie wana hali gani? Wazazi wake, ana watoto wake, maskini ya Mungu. Alikuwa anapambania familia yake. Anyway, kufa kupo na kila kifo kina sababu yake, but tunataka kujua kwamba amekufaje. Ubalozi upo. Kwa hiyo ndio maana tunapaza sauti kwenye vyombo vya habari. Usifikiri hawaangalii. Kuna Mama Samia, rais wetu Mama Samia anaona hizi clip, anaona hizi YouTube. Huyu mama ni mtu wa mitandao, anaangalia mitandao. So usije ukashangaa anatembea, katika kutembea kwake kaja akaona video tumetoa hapa video, mmekomenti vizuri, mnataka nini, nini kiongezwe, nini kizingatiwe. Jamani, hivyo vitu ndo vya kuzingatia. Mama Samia anaenda anaangalia katika mitandao, yuko YouTube, yuko Facebook, yuko TikTok, yule mama mashallah. Kwa hiyo hivi vitu tunavyoongelea hapa Yule mama anaviona, rais wetu anaviona. So acheni kutukanana guys. Tunajua tunaofanya kazi kwa hawa watu. Hawa watu dakika sifuri anakubadilikia. Hata ile moja haifiki, zero anakubadilikia. Hawa watu tunawafahamu vizuri guys, tunaofanya kazi sisi tunawajua vizuri. So msikae mnajaji cover kwa nje, sisi tunawafahamu vizuri vizuri, in out tunawajua. Kitendo cha yule bosi kupigia simu baba yake na marehemu kumwambia mtoto wako ametumbukia kwenye shimo, akaulizwa, unisikilize vizuri, akaulizwa katumbukia kwenye shimo sababu ni, anasema bosi wake masaa 5 amemtafuta hajamuona. Ina make sense bosi amtafute mfanyakazi, mimi hapa leo nipotee nusu saa, bosi wangu hajanitia machoni, Hajapiga simu polisi, tayari polisi washakuja kabla ya kuniona kwenye hilo shimo, polisi washakuja. But why yule mama alikuwa anatafuta yeye kama yeye? Na hizi nyumba zina CCTV, tunataka tuoneshe hata video what happened to her, justice for her. Tunataka kujua Mwamvua ameuliwa na nini. Hiyo ndio maana tunakaa kwenye mitandao na mitandao inasaidia guys. Na hawa watu mabosi zetu Omani si wote wabaya, sio wote wabaya. Wanajua Kiswahili, wanajua baya na zuri, na sio wote wabaya guys. Tuelewane hapa. Ni sawa na kwetu Tanzania, kuna mabosi wazuri na kuna mabosi wabaya. Kwani mahousekeeper hawapo kule Tanzania? Si wapo? Afrika nzima hakuna mahousekeeper? Si wapo? Sometime wanapigwa, sometime wanauliwa kama hivi. Lakini sasa tusipoongelea sisi, nani atatuzungumzia? Leo mi nafanya kazi, siwezi jua leo na kesho kuna nani atakuja kufanya kazi, ndugu yangu, rafiki yangu, jirani yangu. Lazima tupaze sauti tuliotangulia huku, tutengeneze njia, wajue na sisi ni binadamu. Ubalozi unaona haya tunayoyaongelea. Kwa hiyo unaweza ukakuta mtu mzima au mtu mwenye cheo chake ubalozini akaiona hii video akalifanyia kazi kupitia chaneli yangu ya Aisha na kupitia mafansi wangu, jinsi mnavyo comment maoni yenu. Weka maoni yenye akili. Ah, Aisha hapo umekosea, unaonaje ikiwa 1 2 3? Ah, Aisha hapa iko hivi, unaonaje ikiwa 1 2 3? Sasa guys, mnakaa mkitukanana, what going on? Mnafuga maradhi hii, mnawafuga waendelee kufanya au mimi hapo sijaelewa. Mtu anayekuja hapo ata comment matusi. Mimi sikatai matusi, mimi sijafunga comment. Wewe comment unachojisikia, but mimi I'm here to talk about Mwamvua. Mimi naongelea kuhusu Mwamvua. Nimejaribu kuvaa kiatu guys, sikiwezi. I swear to God, sikiwezi. Sisi tunafanya kazi saa ndani huku tunafahamu. Not easy guys. Ni Mungu peke yake. Ndio maana tunasema kwamba jamani, tuswali. Tuswali jamani, dini yoyote mpigie Mwenyezi Mungu magoti. Swali umwambie Mungu. Ukiamka shukuru Mwenyezi Mungu. Yaani ukitua tu hivi umeconfirm you are very okay, mwambie Mungu asante. Mwambie Mwenyezi Mungu asante. Kuna watu guys wanapigwa kwenye hizi nyumba, wananyimwa chakula, wanafanya kazi masaa yote, hawapumziki, hawana wifi, hata wifi mpaka simu hawana. Wamo humu majumbani, kama sio Dubai, Omani, Omani Saudia, Saudia Qatar, Qatar Lebanon. Yani tunateseka. Yani majumbani kuna watu wanateseka. Niambie utafanyaje kazi bila chakula? Kwa sisi tunaomba Tunaomba ubalozi tunaomba wafuatilie, tujue mwenzetu kilichomuua. Tunataka kufahamu kilichomuua na bosi achukuliwe hatua. Kwa nini hawa watu hawachukuliwe hatua? Mbona sisi ikitokea mfanyakazi amefanya mistake ya kuua mtu, hawajalishi kumpima mtu, labda alikuwa na manini, amepatwa na depression, amepatwa, hapana, moja kwa moja unaenda kuuliwa. Kwa nini sisi hawawezi kutusimamia? Haki ziweke haki sawa, haki sawa. Wangeweka haki sawa, hawa watu si kama hawana akili. Hawa Waarabu si kama hawana akili, wanazo akili nyingi sana. Ingekuwa kweli inawekwa haki sawa kama Mwenyezi Mungu alivyotuweka, kila nafsi itaonja umauti. Mimi nitakufa na wewe utakufa. So guys, mimi nilichokuwa naomba, ingetokea tu kama kidogo tu serikali ya Omani na Tanzania au Afrika nzima ziungane, waambiwe sheria yetu tutawapa watoto wetu kuja kufanya kazi, kwa sababu wao wanataka wafanyakazi na sisi tunataka pesa. Wao wana shida ya wafanyakazi na sisi tuna shida ya pesa. Si kama tunajileta huku, tungekuwa tunajileta hapo sawa, hatujileti. Wamesainishana hawa watu, wamesainishana, ina maana wameomba wafanyakazi Afrika, kuna makubaliano, na ndio maana sisi tunasafiri kuja kufanya kazi. Tuna haki ya kupewa ya kibinadamu kuishi tukiwa huru. Kwanza tunaishi huku guys, hatuna ijaza, hatuna uhuru. Yes, hizi ni kazi tu kama kazi zingine. Tumekuja ofisini, mwanajeshi mbona anaenda miaka 2, 4 mpaka 5, anaenda anatokomea kufanya kazi na anarudi. Kuna utofauti gani sisi kuitwa tu masharala? Yaani tunaitwa sisi ma housekeeper, ma house girl, tunaonekana tofauti na wafanyakazi wengine? No, tuko the same. Sisi tuko the same na wafanyakazi wengine. Ubalozi tunataka kutetewa. Angalia wenzetu serikali ya Wafilipino. Wafilipino jamani, wanatetewa na serikali yao. Akifa Mfilipino jamani, kwenye hizi nchi anakuja kubebwa na wanajeshi kwao, anapokelewa na wanajeshi kwa heshima kama binadamu alokufa. Na sisi Mama Samia rais wetu, Mama Samia Suluhu rais wetu, mama mwenye roho yake iliyokuwa nzuri, tunaomba na sisi jamani tuchukuliwe kama binadamu. Likitokewa jambo tushughulikiwe haraka, kwa sababu vile tumekuja kufanya kazi serikali tunaiongezea, kuna percent ambayo tunaongezea serikali kupitia nguvu zetu. Tunajulikana kuna wafanyakazi wamekwenda kufanya kazi nchi za ughaibuni. Why haki zetu hatupati? Tupate mapumziko. Zimeandikwa yes. Mmeutuma muongozo, lakini muongozo haujawafikia hawa watu. Maagent feki watolewe, maagent wafuatiliwe, watolewe. Unajikuta agent anachukua pesa kwa mfanyakazi na kwa bosi. Why? Hii ni utapeli. Wanapewa na mabosi zetu pesa na bado wanatudai sisi tuwapatie pesa. Why? Halafu mtu ukimwambia mimi sina pesa anakununia. No. Iwekwe ratiba na mkataba ambao unajulikana, watu wapumzike. Hizi ni kazi kama kazi zingine. So guys, niko nafuatilia jambo la Mwamvua mpaka lifike mwisho, nitawaambia guys kama maiti atasafirishwa au itakuwa vipi. Naendelea kufuatilia jamani, kwa utaratibu, sitaki haraka. Haya mambo hayataki haraka, hili jambo liko serious. Nataka niwawekee sauti moja hapa. Kuna mwingine tena huko kapata kipigo, subiri nimsikie hapa, maana tunachokiongelea wengine mnakuwa hamuelewi. Mtu anakurupuka anakuja ana comment anachokiona mwenyewe. Sikilizeni hii.
Maana kama warahmatullahi wabarakatuh.
Uchungu, alafu ndio tunaongeza uchungu mwingine. Ni mpya, bado mbichi, bado ya moto, lakini sambaa kidogo, lakini kwa watu fulani hivi, lakini tumeipata, lakini hatuna ushahidi kwamba kwa nini, chanzo nini, sababu ni nini. Lakini tumejifunza kitu kwamba kumbe kuna wengine wanapigwa na matajiri ambao waliowaajiri. Ina maana kama hivi baadaye, alafu anaendelea na kazi, ameisha, anaendelea na kazi, alafu baada ya siku mbili anaumwa, alafu anakufa, alafu chanzo amekufa ghafla, amekufa tu ghafla tu, alikuwa kaanguka, amekufa, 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 kufa hivi na kufa, kufa, kufa hivi tu, kufa, kufa, kufa tu, kufa, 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 kufa tu. Inauma sana, inauma tena, inauma, inauma sana. Kisheria, hata kama msichana wa kazi afanye kosa gani, huruhusiwi kumpiga. Haya, umempiga hapo, umemkaba kwenye shingo hiyo, amekufa, eh? Alafu utakuja maelezo anakuja, alafu yanasemekana kwamba amekufa kifo cha kawaida tu, kifo tu cha kawaida, amekufa tu. Hii hai make sense.
Yeah.
Na ndio maana hata watu waliofiwa huwa wanapenda sana uchunguzi, ubalozi wasimamie uchunguzi, ufanyike uchunguzi. Vifo vingi vinakuwa vina utata utata tu, na sisi tunakuwa tuna wasiwasi sana juu ya utata utata tu. Sasa mtu hapo tu, baada ya siku tatu hapa amefariki, nampiga kichwani, damu imeganda kichwani, amefariki. Alafu daktari anasema kwamba amekufa kifo cha kawaida tu, kifo au analindana hawa.
Yes.
Na sisi video hii hatuna haja ya kutafuta chanzo, sababu, nini kimetokea, kwa nini walikuwa nini chanzo chake. Ila tu kwa nini ampige, awe kamfumania na mwanae? Maana inaonekana hapo kama mtu kama kamfumania, alafu mwanae kaja akamgombelezea yule binti, naye mwanae kamng'ang'ania, kamwingia kwa mwanae, naye anampiga. Kwa nini mmefanya jambo hili? Hatujui, tunahisi, tunadhani, dhana tu. Mwenyezi Mungu atusamehe. Lakini pointi yetu kwamba kwa nini tajiri anampiga mdada wa kazi, hata kama kakosea, hata kama kafanya kitu, hata kama katembea kafanya mapenzi na mwanae, kwa nini asipate utaratibu?
Yes.
Ubalozi tunao, polisi tunao, kwani asishtaki kwa polisi waje wamkamate, katembea na mwanangu, whatever, hatujui sababu nini, karibu TV, karibu friji, kafanyaje, hatujui. Kwa nini unamtetea mtu karibu friji? Kwa nini unamtetea mtu karibu TV? Wewe mwanangu unamtetea naye kampiga mwanae, hatujui. Lakini pointi, kwa nini anampiga?
Guys, mmeisikia hiyo? Mmeisikia hiyo? Ubalozi ndo inatakiwa ufanye juhudi za kutetea wafanyakazi. Juhudi za uchunguzi zinatoka kwenye ubalozi, waende mambo ya polisi, wajue mfanyakazi akipata shida, Ufanyike uchunguzi. Kuna kifo, kuna watu sasa hivi wanapigwa, akili zinazunguka, anakuwa hana akili tena. Humu humu majumbani, mna taarifa hizo jamani? Mna taarifa hizo ndugu zanguni? Watu wanapigwa mpaka akili inavurugika. Hana la Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Guys, sina mengi ya kuongea, naendelea kufuatilia guys. Comment guys, like video. Ukiangalia tafadhali naomba ulike video, comment and share. Hakikisha guys unaendelea kunisupport, kusubscribe guys. Nitawaletea ukweli, mimi sitaki kuongelea uongo, ndio maana nafuatilia taratibu ukweli, nitakuwa nawaletea hapa. Sawa guys, mimi nawapenda sana, tuendelee kuombeana, tuwaombee na familia ya Mwamvua, na Mwamvua pia tumuombee Mwenyezi Mungu ampokee mbele yake guys. Mimi na wewe tutakufa, tuendelee kuombeana, tupendane. Nawapenda sana ndugu zangu, na pia nawatakia usiku mwema, kwa sababu sasa hivi ni usiku. Naona mwenyewe na rekodi nimechoka hapa saa 5 hii guys. Okay? Nawapenda sana watu wangu, Mwenyezi Mungu awalinde katika haya majumba, uwe Afrika uwe wapi, unafanya kazi sehemu yoyote, Mwenyezi Mungu akulinde guys. Nawapenda sana, bye bye.